Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo tunapozungumzia hivyo tunaangalia content yote ile ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini wapo wengine wanateuliwa ndio wanaanza kuwa mzigo kutusaidia, lakini wengine wanateuliwa ndio wanaanza kuwa mainformer, kulink information za chama kwenda upande wa pili. Kama chama lazima tukilinde chama pia. Lakini huko nyuma tulikuwa tunaona akina Mzee Mwinyi, tulikuwa tunaona akina Mzee Mkapa, tulikuwa tunaona akina Mzee Kikwete, yani tulikuwa na utaratibu. Wale wanaogombea kule kwenye chama nafasi zao wanakuwa mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Wale watu wanakuwa wametumia fedha nyingi sana, unajua lakini wamekijenga chama, wamechangia chama, wamefanya nini. Chama kilikuwa na utaratibu wa kuwaweka kwenye kapu la teuzi, kwamba ikifika nafasi kama hizi basi tunaendelea kuwapika watu, wanaendelea kuwepo kwenye chama. Sasa saizi tunaangalia kwenye yale makapu kumefunikwa, tunaangalia kwenye vijana huku kumefunikwa, tunaangalia kwa kina mama UWT kumefunikwa, tunaangalia huku labda kwa wazazi kumefunikwa. Tunakuja kuona tu inakuja treni kwamba hawa wasanii wapo kwa ajili ya entertainment, lakini chama kinahitaji kuishi, chama kinahitaji kuhuishwa, chama kinahitaji kiendelezwe, na chama kinahitaji sana kupata watu ambao wana fikra mpya, wana mawazo mapya, wabunifu. Lakini pia chama kinahitaji sana wasomi kwa nyakati za sasa tulizonazo. Sasa kama inafikia kipindi hao wanachama tunawasahau, tutakuwa na wakati mgumu sana huko mbele ya safari. Kwa nini? Watu sasa wameanza kuingia na hofu, kwa sababu tunaona rafiki yangu pale Msigwa Iringa anasema poleni UVCCM. Maana yake nini? Maana yake vijana wanaanza kupata akili sasa kwamba ili upate nafasi labda uwe msanii ndio utateuliwa, kama sio msanii basi uende opposition, uende huko Chadema, Chadema huko ukishakufahamu ndio uje kuingiza. Hapana, hapana, hapana. Kuna vijana ambao ni wapya, tunahitaji kuibua damu mpya, watu tupate viongozi wapya ambao wanaweza wakatusaidia huko mbele, ambao wako tayari kukifia chama lakini wamekiishi. Sio tunakuwa na watu ambao tunakuja kuwaona kwenye teuzi, huyu naye mama kamtoa wapi? It's fine. Huyu ni rafiki wa mtoto wake, huyu ni rafiki wa nani, huyu ni rafiki wa nani. It's okay. Hakuna ubaya sana. Lakini kikubwa tunachokiangalia sasa kwamba okay, chama chetu kama Chama cha Mapinduzi kinakwenda wapi? Okay, mama nafikiri angeweza kufanya hivi. Akaongea pale na Mzee Mangula, maadili na usalama pale makao makuu Chama cha Mapinduzi. Mzee, naomba niletee vijana watano waliofanya kazi za chama ndani ya kipindi chote hicho. Mzee akatoa oda kule. Chama chetu kina vetting nzuri kabisa zikiongozwa na mzee yule Mzee Mangula, wapo kina Mzee Aule pale, kina nani wameokoka, ni waaminifu mno. Unajua Mzee Mangula unamhonga nini mzee kama yule? Kwamba utampelekea pesa kama mzee nipeleke mimi jina langu? Hapana, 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 hapana. Tunaamini chama kingefanya vetting. Jamani, hao vijana wamekutumikia chama, wamejitolea, wamefanya kazi zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka mingapi. Tunaomba mwafikirie kuwapa hizo nafasi. Sasa tungepata hao vijana wengine wangekuwa na courage, wangekuwa na moyo kesho na kesho kutwa kuja kukitumikia chama. Lakini sasa vijana wote waliokuwa field wamekuwa kama sizi, wamenyamaza kimya. Wanashangaa majina mengine tu yanatamkwa huko. Wapo watu wanasema kina Niki wa pili, akina Basira Mwanukuzi. Lakini sasa hawa warembo hawa wataingia field huko, maana kwenye kampeni huko mama ni field. Huwezi kwenda na viatu vya mchuchumio. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais unafahamu ukioga kwenye field unavaa viatu gani mheshimiwa? Sasa hatusemi kwamba umefanya teuzi mbaya, lakini maoni sasa kwa upande wa chama chetu uelekeo wake unakuwa wapi? Lakini pia niwaombe pia Chama cha Mapinduzi, kuna nafasi sasa ya wamshauri mama kwa ajili ya chama tufanye A, B, C, D. Unaona Tunapozungumzia hivyo tunamaanisha vitu gani? Tunamaanisha kwamba kesho na kesho kutwa tunakuwa na asset. Kina Mzee Mangula sasa wanazeeka, kina Mzee Dr. House pale wanazeeka, kuna watu wengine pale wanazeeka, umri unakwenda. Chama kinatakiwa kiwa group, kiwaandae watu, kiwaandae vijana ili kesho na kesho kutwa waje wakisaidie chama. Lakini sasa kama Tunafika kwenye trend hii kwamba ili uteuliwe upitie opposition, watu wanahoji, hey, hawa kina Jua Kali, sijui hawa kina nani, hawa kina nani. Wana nafasi ndio kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu haingiliwi, lakini Mheshimiwa Rais anashauriwa. Pengine chama mlinyamaza kimya mkitaka kumshauri mama. Hilo nalo pia ni kosa nilete kwenu Chama cha Mapinduzi. Kulikuwa na nafasi ya kumwambia mama, tuna vijana wetu hawa wamefanya kazi, hawa vijana wamekwenda field, lakini tumewapika na tumewaamini, wachukue. Nafikiri taifa lingeenda mbali sana. Lakini la mwisho ambalo ningependa kuliongelea kiundani zaidi ni swala sasa la hawa vijana waliofika. Tunaomba wakazitumie zile ofisi walizoteuliwa kama madisi. Kwanza wakaziheshimu, lakini pia isiwe fimbo, kwa sababu wengine wakiteuliwa kuwa madisi inakuwa ni fimbo ya kuwachapia wenzake. Yani kunyanyasa watu, kudharau watu. Yani nashindwa. Hii ni semina ambayo nafikiri sijui sana, kuna haja ya kuanzisha chuo cha maadili kwa viongozi, lakini pia nafikiri kuna haja ya kutengeneza semina elekezi. Ni kama hawa nafikiri hao wanakuwa chini ya TAMISEMI hawa madedi sijui madisini na nini. Kuna haja ya kuanzisha semina elekezi kwa hawa watu. Jamani, DC aweje? Sasa rafiki yangu Nikki wa Pili unamweka DC. Unajua tabia kacha aliyozoea kuishi ni sawa na leo umteue Chidi Benz. Chidi Benz, leo bwana wewe unakuwa dedi mkurugenzi. Kacha aliyozoea kuishi na mazingira ya udedi, hapewi semina elekezi, hapewi nini. Akienda kuharibu kule mnaanza kuwashughulikia tena kama yanayotokea kule kwa Sabaya. Sasa hii mimi nafikiri hapana. Mkiwateua kama hivi kabla hawajaingia field, tafuteni hata miezi mitatu, wapelekeni darasani, wapewe vitabu vya miko ya uongozi, sio kuwaapisha. Unamwapisha Niki ame experience nini? Unamwapisha Niki leo anakuwa DC, ame experience nini kwenye upande wa siasa? Unamwapisha Basira Mwanukuzi amekulia maisha yake yote kwenye urembo, leo unamweka DC, alafu kesho akija kukosea unaenda kumshughulikia. Umemsaidia nini? Hapana, tunataka serikali iandae utaratibu. Hawa viongozi wanaoteuliwa waende wapewe semina elekezi maadili ya uongozi. Wakishapewa ile semina elekezi ya maadili ya uongozi itawasaidia sana, na huku kukopa na watu waliopo, kwa sababu kuna watu wengine unakuta anakuwa ni mkurugenzi ana awamu 3 au 4 na ana experience ya juu kuliko huyu mkuu wa wilaya uliyemteua. Sasa akitokea na mshauri huyu mkuu wa wilaya, huyo mkuu wa wilaya ananyanyua mabega, mimi ndio top bwana, nimesema hivi na hivi. Sasa wataanza kuwa na battle hapo. Watakapoingia kwenye hiyo battle, nchi haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo nishauri sana mimi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ifike kipindi hawa vijana mnapowaamini na kuwapa nafasi, wapeni semina elekezi, kwa sababu mnakusanya watu wa jinsia tofauti, wa hulka tofauti, wa tabia tofauti, lakini mnataka wafanye kazi moja. Ili wafanye kazi moja, wapeni msingi basi. Jamani, hii kazi maadili yake ni haya, mavazi yetu ni haya, mazungumzo yake ni haya, kwenda kushughulika na vitu mnashughulika hivi. Lakini pia wapeni mipaka. DC mipaka yako inaishia hapa, Dedi mipaka yako inaishia hapa, Dasi mipaka yako inaishia hapa. Hivyo vitu mnakuwa hamwapi. Sasa wanaanza kuwa creative, wanafanya wao wenyewe. Wakifanya wakikosea, ndio hiyo kwa Sabaya. Sabaya mliwapa semina elekezi hao akina Sabaya. Kesho na kesho kutwa mnaanza kuwashughulikia vijana tena. Sasa ili kwa kweli ningependa niliongelee kwa dhati kabisa kwamba ninaomba kwa hao vijana wengi walioaminiwa, mimi nina imani vijana waliokuwa kwenye malezi ya uongozi katika walioteuliwa labda ni hao akina Mwalimu Raymond Mwangwala, huyu namfahamu, aliyekuwa katibu wa UVCCM, kidogo akina Eli James, hao wamekulia huku, wanaifahamu hiyo trend inavyokwenda. Lakini hao wana hip hop, hao wana mitindo hawa, no, we need to train them, lazima wapate semina. Kwa kweli tungependa sana kuona hivyo, lakini bado ombi langu la mwisho nirudi kukulilia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama mama, tunakuomba sana, tunakuomba sana, kikumbuke Chama cha Mapinduzi.
Wakumbuke vijana wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wanalia, vijana wamefanya kazi usiku na mchana, vijana kwenye kampeni wameumia sana, wamepigwa mawe, wamefanywa nini, lakini mpaka saizi vijana wanazomewa. Vijana yani akina Kigogo huko wanasema hey, mnaona mataga huko, mnaona sasa wamechukuliwa wenzenu, sijui nini na nini. Kwa hiyo vijana mioyo yao imekuwa midogo sana kama punje ya haradali. Mama Samia, wewe ni mama, unawafahamu watoto. Kama unawafahamu uchungu wa watoto, basi angalia nao watoto huku walikotumika, wakumbuke mama. Angalia kwenye nafasi ulizobaki nazo kwenye kapu huko, wakumbuke upande wa pili kuna manunguniko. Yamkini watu hawazungumzi kwa sababu kumekuwa na shida hiyo sasa kwamba wasaidizi wako hawakwambii ukweli na wanataka tu wakupe taarifa tamu. Ah, huku mama ni kuzuri, watu wamepokea vizuri sana hizi teuzi zako. No, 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 no. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mwambieni rais ukweli. Mna vyanzo vingi vya habari, mnapata taarifa kutoka huku nje. Tunaomba mwambieni rais kwamba mama, sasa huu ni muda wa kuwakumbuka vijana waliokitumikia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Naomba niruhusu maswali kama mnayo tafadhali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.